Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi ametuambia hapa Tabora ni kati ya mikoa inayoongoza kuharibu miundombinu ya barabara zikiwemo alama za barabarani. Na wasihi sana ndugu zangu wa Tabora, ajali katika taifa letu zimezidi mno, zimetunyang'anya wananchi wetu wengi sana. Mimi sijui hata kama ni ajali kweli, kwa sababu zinaepukika, zinagharimu maisha ya watu wengi sana, nguvu kazi. Kwa hiyo nami naomba nitoe wito kwanza kwa madereva wa barabara, lazima kuzingatia sheria za barabara. Tuepushe ajali, tuepushe vifo. Nawaomba sana askari wa usalama barabarani katika mkoa na mikoa mingine yote nchini ikiwemo Mbeya ambapo ajali sana, muendelee kufanya kazi za doria na kuwachukulia hatua za kisheria madereva wote wanaokiuka sheria za usalama barabarani. Lakini pia kwenye serikali za vijiji, wale ambao wanatuharibia miundombinu ya barabara nao wapelekwe kwenye vyombo vya sheria. Sikia gharama za ujenzi wa barabara zinajengwa kwa jasho na damu za Watanzania, lazima tuzitunze. Tabora oye! Tabora oye! Kwenye taarifa ambayo nilipewa kulikuwa na ombi sasa kwa Tabora, pia kuna ombi la kuhadhi Tabora kuwa jiji. Napenda nitumie nafasi hii TAMISEMI. Na vigezo vinavyotakiwa ili kuweza kupata hadhi ya kuwa jiji, alafu wanajua utaratibu wa Tabora oye! Jambo lingine ambalo silipendi sana, hali ya lishe katika mkoa wa Tabora sio nzuri. Kwa taarifa za kitaalamu, changamoto ya udumavu katika mkoa wa Tabora. Kinyamwezi kuna taarifa inaitwa Tanzania Demographic and Health Survey mwaka 2022 inaonyesha udumavu hapa Tabora ni asilimia 33.1, lakini watoto wenye uzito pungufu asilimia 12.2. Na yote haya yanatokana na watoto kupata lishe bora. Kwa hiyo naomba ndugu mchele si mmenipatia upo? Upo. Kansa si zipo? Nyanya si zipo? Matunda sokoni si nimeyaona? Ndiyo na mlenda. Sasa shida nini? Shida ni nini? Kama ni elimu, viongozi Viongozi wa serikali, chama, viongozi wa dini, hebu tusaidie kuwaelewesha wananchi wetu lishe bora ni nini. Naona mama ameshika mchicha mzuri pale, matembele pale. Lazima tuondokane na hizi takwimu. Ninalisema hili ndugu zangu, naomba tuelewane. Zipo taarifa za kitaalamu kabisa. Katika siku 1000 za uhai wa mwanadamu, kuanzia siku ya kwanza anapotungwa mimba, kwa takribani ni kipindi kama cha miaka 3 hivi, mtoto asipopata lishe bora kuanzia tumboni mwa mama yake, ubongo haukui unavyotakiwa. Ubongo unakuwa ni mdogo hivi, na kwa hiyo uwezo wake wa kufikiri ni mdogo zaidi ukilinganisha na yule aliyepata lishe bora. Kwa hiyo sisi walimu, unaweza kuwa unamchapa mtoto, wewe mbona uelewi? Kumbe sababu yake hakupata lishe bora katika kipindi hicho cha siku 1000 tangu alipotungwa mimba. Hata ukimpeleka kwenye biashara uwezo wake ni mdogo. Ukimpeleka shule hivyo hivyo, ukimpeleka kwenye biashara, ukimpeleka kwenye michezo hivyo hivyo. Kwa hiyo lishe duni ina madhara makubwa sana. Tunaweza kuishia kuzalisha taifa ambalo itakuwa na watu ambao uwezo wao ni mdogo. Lakini Mungu ametujalia nchi nzuri, vyakula vipo. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, wananchi wa Tabora na Watanzania wote, muhakikishe lishe bora kwa ajili ya kina mama wajawazito, watoto walioko shuleni, shule za awali, shule za msingi. Ni muhimu sana. Na tena inashangaza, mikoa ambayo ina chakula kingi ziada ndiyo yenye hali mbaya ya lishe katika nchi yetu. Hili lazima tulifanyie kazi. Kwa nawaomba sana waheshimiwa viongozi, mlivalie njuga katika mkoa wetu wa Tabora kutoa hamasa ya lishe bora. Muwafundishe wanapokwenda kliniki, wanapokuja makanisani, misikitini, iwe nayo ni sehemu ya mafundisho. Tabora oye! Tabora oye! Ninapokaribia kumalizia, naomba tena niwashukuru wananchi wa mkoa wa Tabora. Nawashukuru kwa kutupokea vizuri, lakini kubwa zaidi kwa kuendelea kufanya kazi vizuri. Nimefurahi kusikia ushirikiano mzuri baina ya chama na serikali. Nimefurahi sana kuwaona viongozi wetu wa dini na wazee wetu waliotulea. Kwa hiyo tuendelee na ushirikiano huu.